Tukaa upepo, sio bana, eh?
Yeah.
Ehe. So tuma SMS yako sasa hivi kwenye namba yetu ya simu ambayo ni 0738 33.
Ibena tuma nambari, tuma SMS yako au arafa. Unajua Kiswahili sanifu cha SMS ni arafa, eh?
Afu takutoa nikupeleke na nili.
BAKITA.
Peleke BAKITA.
Ibena tuma arafa yako.
Arafa yako ndo SMS, ujumbe mfupi wa maandishi.
Yeah.
Sawa, 0738 33 6934.
Sisi Mlumbi. Yeah.
So tuandikie SMS yako hapo, alafu baadaye tutakuja kupita na ujumbe ambao tayari umeshatuandikia kwenye Instagram page yetu. Nimekuambia pita pale, alafu kaandike @BongoTZFM, alafu pia sisi tutapita na jumbe ambazo tayari umeshatuandikia pale. We good?
Yeah.
Fredrick, uko salama?
Niko poa kabisa.
Unaendeleaje bana?
Mungu ni mwema.
MEXCOTEZ Kinyamwezi?
Kama kawa. Tupo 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 bwana.
Hip hop mabegani. Sema mimi amna kitu na enjoy kama mwaka 2026 nimepokea ngoma nyingi sana za rap kuliko za Bongo Flava, na zote nikipokea yani yote jiwe. Yani kila nikisikiliza nashindwa kuskip ngoma moja kwenda kwenye ngoma nyingine kwa sababu ni noma zaidi. Mnahisi huu ndo mwaka ambao tulikuwa tunausubiri kwenye hip hop na kusema muziki wa hip hop sasa ni biashara kubwa sana, watu wanabidi wautazame?
Siwezi nikasema ndio mwaka kwa sababu hip hop imekuwepo miaka yote, unajua.
Of course, of course.
Sema sasa hivi naona ni kama attention imerudi kwenye hip hop. Yeah, kwa hiyo yeah, hivyo tu, sijui Mex.
Of course hip hop ilikuwa inakosa matukio mbalimbali ili watu waendelee kuongelea kuhusu hip hop yetu hii. Yaani ilikuwa tunatoa tu nyimbo, link on my bio, tunaendelea na issue zetu zingine. Lakini ilitakiwa tutengeneze na story na attention kwa watu ili kupromote ngoma zaidi. Of course sisi hatuleti maskendo za uongo uongo, sisi tunaongea vitu real ambavyo vipo kwenye game sasa hivi. Kwa hiyo yeah, 2026 umekuwa ni mwaka mzuri, umeanza vizuri, miezi tupo kwenye mwezi wa 4 sasa hivi na tunaendelea vizuri. Yaani hip hop inaongelewa zaidi. Which is good, yeah.
For real. Uzuri umeshasema kwamba sasa hivi maybe unapata tension zaidi ya miaka ambayo ilipita.
Ndio.
Nini kilikuwa kinakwamisha kuto kutengeneza hizo tension ili sisi tuzungumzie vizuri muziki wa hip hop, na nini kimeongezeka 2026 kiasi cha kwamba kila wakati tunaizungumzia hip hop?
Unajua mashabiki wa Bongo wanapenda kuona sana kuliko kusikia. Umeona? So mwaka huu ulivyoanza tumeshoot vichupa vikali sana. Ukiona Business Mind ile na group ya Aznas Link. Actually sio group, tuseme movement. Umeona, eh? Yeah, Aznas alisimamia Business Mind, Business Time, then kuna Flow and Rhymes, kuna hii mpya inaitwa Escape Plan, nyingine tena iko jikoni. Kwa hiyo hivyo vyote vimekuja na video za quality ya juu kabisa. Na hicho ndo kimefanya mashabiki waone kwamba mbona kuna investment sasa. Ile investment uliyokosa miaka ya nyuma sasa hivi imewekwa mwaka huu. Na hata ukiangalia video ya King Kong unaweza kusema ni kwa sasa hivi tu mimi naona inafaa kuwa video bora ya mwaka.
Shamaliza.
Mbona mapema sana?
Ushanielewa?
Mapema sana.
Wewe angalia tu video simple, lakini angalia namna ilivyofanyika mwanzo mwisho.
Yani
So yeah, yani mimi nafurahi kwa ujumla.
Kabla sijapisha hichi kijiti kwa washikaji zangu. This was the plan all along. Ni kama unaamini wana walikuwa wametengeneza haka kamchezo kwa muda mrefu kukushindanisha wewe na wao kwenye kurap, kwamba kila ambapo mtu ana rap na nini na nini, tunaenda kwenye kipimo cha Mex Cortez. Unahisi hivyo? Na kwa nini unahisi maybe wewe unatumika kama kipimo cha wao?
Kwa sababu hata nikikosea matamshi kwenye kitu inakuwa ni habari kesho yake. Mex kazingua, sijui nini, wewe hujui bwana, wewe muhindi sijui nini, unaelewa? Kwa hiyo ni tayari nishaweka kwamba da kweli, yani kweli kila mtu ananiangalia mimi ninavyoenda. Yani movement yangu mimi ndio ina influence watu wengine wanafanyaje na wasanii wao.
For sure. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo hapa katikati of course tulikuwa kuna vurugu vurugu, lakini mimi sikuiruhusu ile kitu iniharibie movement zangu. Kwa hiyo ndio maana umeona katikati ya ile nikatoa na hii ngoma ya King Kong. Then baadaye tena stories zingine zikazagaa, oh, Mex sijui milioni 20 na nini, umeona? Lakini mwisho wa siku ile imeonyesha thamani ya hip hop na thamani mimi kama mimi niloleta kwenye game. Na sio maneno maneno tu, ilikuwa imetoka na kazi. Kwa hiyo ikadondoka kazi ya King Kong, watu wameipenda na wanaendelea kuview, wanaisifia kwenye TV karibia zote, wana play hiyo video. Kwa hiyo unaona kabisa kuna impact kubwa Imekuja na hiyo kitu. Kwa hiyo mi naamini kwamba watu wananiona mimi kama ndo kipimo, kwa sababu mi naweza kurap Kiswahili, Kiingereza, naweza ku freestyle, naweza kucheza Mi napiga na live band.
kupiga live pia.
Kuna wasanii wao wanajifanyaga wao ndo best rapper Tanzania. Ukiwapa mic, haya chana mbele ya watu. Wanahema hema tu.
Kabisa.
Kwa hiyo to be a complete artist ni ngumu. Mimi mwenyewe najifunza kila siku kupitia kaka zangu kama Wakazi, One The Incredible na wengineo. Umeona? Kwa hiyo hata wewe
Hata mimi pia.
No.
au jamaa noma, nilienda Kenya nilimshuhudia balaa lake.
For sure, for sure.
Kwa hiyo kuna vitu vipi unajifunza tu, sio kwa Tanzania tu, hata kama hivyo tulivyoenda Kenya tulifanya live show sebuleni.
Yeah,
Kila mtu kavaa headphones, anasikia live band, anasikia na muziki. Kwa hiyo jirani asikii kwamba kuna show inaendelea.
Imagine.
Yeah, it was so professional. Kwa hiyo vitu kama hivyo yani tunajifunza kila siku, ila tunakuwa.
Kabisa. Na speaking about Wakazi, ni watu wawili Wakazi mara nyingi sana wataja kama ni most skilled rappers. Yani wakiambia taji top 5, Mula anakuwepo pale, MEXICOTEZ anakuwa pale. Heshima sana kwa hilo wazee wangu. Bwana Fredrick, kuna mradi wako ambao ulikuwa umeutoa nyuma hapo, barua nilizoshindwa Kutuma.
kutuma.
Humo ndani kuna mkwaju unaitwa Ninja.
Ninja.
Napata habari kwamba ni mkwaju wa kwanza kufanya na GQ mzee. Bwana, hebu tugusie kidogo.
Ninja. Ninja nilisha record ngoma kwa GQ before that, lakini ilikuwa kuna producer ambaye alifundisha GQ production. Ndio alisema bwana na msanii wangu hapa, nikaenda pale nikarecord. Na pia hiyo nyimbo I think ipo kwenye hiyo mixtape inaitwa I'm Looking Good. So ukiangalia hiyo nyimbo kipindi hicho nilikuwa namsikiza sana Fid Q, nilikuwa sijui kurap wala sijui kuandika. So nilikuwa nafuatilia sana Fid Q anavyofanya vitu vyake na mimi ndo najitahidi kufanya. So siku ambayo nakutana na GQ baada ya kunisikia kwenye hiyo ngoma I'm Looking Good, akanitumiaga message. Bwana dai inabidi tuanze kufanya kazi. Kwa siku ambayo nimeenda studio ndo akacheza hiyo beat. Na wewe ukisikia hiyo ngoma na rap naimba, lakini sikuwa rapper rapper, unaelewa? So ni ngoma fulani hivi ina broken English nyingi humu yani. Kuna vitu vya ajabu lakini naipenda kwa sababu ilikuwa inaonyesha process ya mimi kukua, unajua, yeah.
Fredrick, kuna kwenye harakati hizo pia nakumbuka Team Braces.
Team Braces,
Yeah, wewe na Combo, au sio?
Yeah,
Alafu machupa anamaliza GQ mwenyewe.
Mwenyewe.
Mdogo wako yule.
Ah, mdogo wangu sana.
Bwana, tukumbushe mwanangu harakati za Team Braces wakati huo mzee.
Team Racers, hata by the way mimi GQ alivyonisikiaga akataka tu niwe Team Racers kwa sababu ya style yangu. Na mimi wakati naikuta Team Racers, Team Racers naweza nikasema hawakuwa Wanyamwezi hivyo. So mimi nilivyoanza kuingia pale, ndio GQ kwa mara ya kwanza alikuwa anasema niko na msanii wangu ambaye anaweza akanipa swag vitu ambavyo navitaka, unajua. So shout out kwa Conboi, tulikuwa naye Conboi toka anaitwa Conscious Rapper. Yeye mwenyewe Conboi anakumbuka kipindi ambacho anamwambia GQ, bwana na mimi nipigie beat za swag. GQ anasema hapana, beat za swag ni za Mula tu. Unajua? Mimi naweza nikafanya. GQ anamwambia hapana, uwezo, unajua, mpaka akaanza kuprove kwamba anaweza kufanya hicho kitu. Unajua mpaka sasa hivi unaona anafanya. So yeah, ilikuwa ni kuna moments nyingi. Kuna rappers wakali sana wa Team Racers ambao wengine waliquit rap, hawafanyi tena rap anymore. So I think hata sisi tulimuinspire Max. Sababu kuna historia mimi Max alikuja kuniambia nilikuwa nawaangaliaga sana nyinyi Team Racers, unaelewa? Kwa hiyo mimi naweza nika legend.
Kabisa, kwa namna hiyo.
Ni noma. Kwa hiyo tulikuwa tuna best moment nyingi sana. Hata pia kwenye mixtape kuna ngoma ambayo tulifanya wote Team Racers, inaitwa My Team.
Racers. Ibada ya mwisho kutoka kwangu mimi. Kuna mtazamo wako uliuweka kupitia mtandao wako wa X, ulileta maneno kidogo kutokana na legacy ambayo Tamaduni wameitengeneza. Ukaja kusema Tamaduni ni moja kati ya movement ambayo ilichangia kuua vipaji vya watu wengi sana. Manake nini?
Ilikuwa ni kitambo hiyo. Sawa. Lakini point yangu ilikuwa ni rappers wengi wa Tamaduni wana sound the same kuanzia kwenye style na uandishi, unajua. So si kitu kibaya kwa sababu kuna watu ambao walileta mapinduzi kwenye generation. Ushansoma. Ukimzungumzia Stamina, Stamina alivyokuja ana marapa wengi sana ana sound kama Stamina, which ni kitu kizuri, si kitu kibaya, sawa.
Ameinspire culture.
Lakini ni kitu kibaya kwa msanii kusound kama msanii mwingine kwa kila kitu, kwa sababu ina box uwezo wako wa kufanya sanaa. Yaani hata ufikiriaji wako unakuwa ni kama msanii fulani. Sawa, ukimgeza Nikki Mbishi ni sawa kwa Nikki Mbishi kwa sababu anaona yes na inspire vizazi vinavyokuja. Lakini kwa wewe ambao unamgeza Nikki Mbishi ni ngumu sana kuja kuwa kama Nikki Mbishi. So kuna watu wengi sana walistack design ya uandishi ilikuwa ni almost the same.
Kila kitu ni almost the same. Ni kuna wachache sana ambao waliweza kutoka nje ya box. Max najua alikuwa tamaduni 100%. Lakini unaweza kuona vitu ambavyo anavifanya ni tofauti na watu wengi wa tamaduni. Kuna wengine kutoka ilikuwa ni ngumu. Niko na marafiki zangu kama Fivara.
Yeah, Fivara.
Fivara ambaye kuna kipindi nilikuwa namwambia mwanangu natamani nikikusikia una rap kwenye beat ya trap. Kwa sababu nilikuwa naona alikuwa amefungwa hata namna ya uandishi. Na alikuwa anafanya practice kutoka, sasa hivi naona anajichallenge, ana mangoma ya drill, ana mangoma ya trap. So kuna vipaji vingi ambavyo navijua they can deliver, lakini wanashindwa kudeliver kwa sababu walifungwa kwenye zile style za watu ambao wanawaaminia zaidi. Unajua wakaishia tu hapo hapo. So that was the whole point.
Okay.
Hicho kitu.
Gotcha.
Mula, ni heshima kiasi gani kushiriki kwenye project The Young Skywalker?
Bro.
By the way, majina yenu yako hapo. Mi unajua ulini surprise, ilikuwa imeni surprise kiukweli.
Mimi Sky nilikuwa namsikiza toka kipindi hicho nasoma Kigurunyembe Morogoro. Unajua? Yaani unamsikia tu mtu kwenye radio, lakini sikuwahi kutegemea kama kuna siku hata ningekuwa najuana naye tuna chat na vitu kama hivyo. So nakumbuka alinitumia hiyo ngoma ni kama mwezi wa 10 mwaka jana. Kaambia bwana na albamu yangu bwana, kuna ngoma inaitwa Frederick, lazima tufanye kitu. Nikamsikia alivyochana, nikasema hapa nikifanya chini ya kiwango hapa watu watanisakama sana kwa sababu najua yeye sio rapper, unajua. So nikamwambia nipe time, unatoa album lini? Akaniambia natoa mwakani mwezi wa pili. Nikasema nipe time. So nikaanza kuichora hiyo verse taratibu, kila siku mstari mmoja miwili, mstari mmoja miwili. So mpaka ilivyotoka, nilivyompa vocals yeye mwenyewe akapitisha. Nilipata moyo sana kwa sababu unaangalia mtu ambaye anakupa props ni mtu ambaye nimekuwa nikimsikiza toka nikiwa secondary school, unajua. Sasa hivi naweza kukaa naye kwenye track moja na tukafanya kitu. Nilikuwa na feel like sijafika kwenye climax ya kipaji changu, lakini I think naelekea huko kama naweza kupata props kwa ma legend ambao tumekuwa tukiwacheki toka tunakuwa. Yeah.
Noma sana. Hivi still unaamini kwamba Nikki Mbishi sio mtu ambaye anaweza akatengeneza diss track kali lakini akafanya battle rap noma?
Hapana, anaweza akatengeneza diss kali.
Kwa sababu kwenye post yako uli mention Mex Cortez kwamba hao ndo wabaya sasa kwenye diss track.
Yeah,
ukamweka Maarifa, Rapture, yeye ukamtoa.
No, nilimweka Max, nilimweka Disaster Vina, Rapture, nikamweka na Motra the Future.
For sure.
And the reason nilisema kabisa niliweka because au kuna vitu alivifanya kipindi hichi ambavyo vilikuwa ni talk of the town.
Yeah.
Ushansoma. Kwa Nikki sikusema kwa ubaya na nilisema kabisa I mean no disrespect. Unajua diss zake nyingi hazikuwa na impact kama diss za hawa watu. You get what I mean? Lakini haimaanishi kwamba Nikki hawezi kuandika diss kali. Hapana. Anaweza kuandika kitu akitaka. Kwa sababu tunaona kuna ngoma moja hii mpya ya Tukusa dakika 8. Hiyo ngoma hata nilikuwa nataka kuichambua ni mpaka nachoka, nasema nitaanzia wapi niishie wapi. Like alionyesha uwezo wake. So akiamua anaweza akafanya kitu ambacho Tanzania nzima ikasimama. Lakini kwa kipindi ambacho naulizwa hilo swali, kulikuwa hakuna diss ya Nikki ambayo nishaye kuisikia nikasema imenishtua comparing na diss ambazo nilisikia.
Kwa hiyo sasa uko tayari kubadilisha kauli yako, kutengua kauli?
Kama ikitokea.
Ikitokea umesema kwenye hiyo nini diss track ya Tukusa, umesikia Sio
Ile sio diss, ile sio diss.
Ila kuna namna alirap.
Alirap.
Kuna namna alirap, unaweza Unaona kuna ile njaa yake sasa.
Unamwona anakuja.
Ile Tukusa ambayo alisema issue ya Wiz, ali address issue ya Wiz MP ndani yake, si ndio?
Vispika,
Utakuwa kwamba vispika na nini.
Iko na dakika 8. Yaani unaweza ukaona kwamba sasa sasa Nikki huyu. Yaani mimi najua like hakuna mtu ambaye ajui. Yaani kwenye hip hop sasa Tanzania hauwezi ukataja best MCs bila kumweka Nikki. Tena sio kwenye top 5, top 3, hata kwenye top 2 Nikki yupo. One of the best. When ikija kwenye swala la style na kila kitu. Umeona? Kwenye diss siwezi nikasema nimempitisha moja kwa moja kwa sababu kuna kitu ambacho najua Nikki anaweza akakifanya, mimi ambaye nahisi bado hajakifanya. Lakini najua
Yeah, hakuona kama vile labda umemdisrespect maybe.
Hapana, opinion ni subjective. Unajua ukiwa una catch feeling au unakuwa unahisi uko disrespected kwa sababu ya opinion za mtu, I mean siwezi nikamlaumu mtu, lakini unakuwa uko sawa kwa sababu mwisho wa siku watu watakuwa na opinions tu. Yaani upende usipende. Si kama wewe naona una trend huko mchambuzi. Unaona opinion yani zipo. So Ukishakuwa msanii bro, au ukishakuwa kioo cha jamii, watu watakukriticize. Ukubwa wako utaonekana pale unavyoweza kuhandle hizo criticism.
Yeah.
Yes. So kama ukipanic, basi kuna process ya ukuaji inatakiwa iendelee.
Maana swali langu hapa Fred ni kwamba hukuipata hiyo reaction ya moja kwa moja kwa Nikki, labda hakufanya chochote, hakuzungumza chochote.
Yes, exactly. Yeah, lakini najua anaweza kudeliver, but sijai kupata.
Okay.
Kabisa. Bana, Mex Cortez, mzee wangu bana, kuna hizi harakati ambazo zinaendelea hapa katikati. Wanangu wanaita kuchangamsha game, sio? Fresh. Nataka kufahamu kwa upande wako Max, hii ilionekana ni kama kwa upande wa pili kule wa kina Jobzee na vitu kama hivyo, ile ni kama wanaitaka hii zaidi kuliko ilivyokuwa unaitaka, kwa sababu kwanza ukaipokea afu ukaiwekea masharti kwanza, hatuendi tu hivi hivi. Kwa nini ilionekana wewe hukuhitaji hii zaidi kama walivyoitaka?
Unajua watu wanatafsiri kwamba Max alitaka kubattle na mtu.
Yeah.
Max alitaka mtu wa kuingia naye ulingoni na kuonyesha uwezo.
Yeah.
Mimi uwezo wangu nishaonyesha. Maybe baadhi yenu hapa hamjafuatilia, which is fine, mtapata muda mtafuatilia, lakini kwangu mimi moyoni naona kabisa nishamaliza mambo ya kuprove kwamba najua kuchana ishaisha.
Yeah.
Sasa hivi ni kutoa mangoma, albums, EPs, vitu viende na mavideo makali.
Yeah. Mm.
Lakini hiyo ilichukuliwa kwa sababu kilichotokea ni kwamba mwenzetu wa upande wa ule kule
Yeah. Mm.
alivyoulizwa bwana Max anajua vipi, lakini mbona Max hujamtaja kwenye list yako ya freestyle?
Yeah.
Mimi kwani freestyle bora nilikuwepo kwenye freestyle bora Tanzania, sijawahi kutajwaga mimi.
For sure.
Lakini nikiwa na mizuka na chana.
Yeah.
Hiyo ni kawaida, yani kama vile kutafuta Big G tu.
Mm.
Umeona? Sasa mimi kusema kwamba sijui, ila aliposema tu sijai kumuona kwanza aki freestyle.
Yeah.
Sema okay, hujai kumuona. Ila hawezi.
Yeah.
Sasa hujaniona afu siwezi vipi tena?
Yeah.
Nikataka tu ni highlight ile nikaiweka. Sasa yeye anishukuru mimi kwa sababu mimi nilivyoweka kwenye Instagram yangu ndo mchongo ukaondoka.
Yeah. Oh, tafsiri yake nini Max?
Tafsiri yake ni kwamba neno langu mimi lina nguvu katika skako nzima ya hip hop.
Yeah.
Leo.
Kwamba hadi Mexico kaposti. Hii nini? Kwa hiyo nilipoweka mimi ndo kila mtu hey, ikawa habari ya mjini.
All right.
Sasa yeye anasema kwamba kisa yeye kaongea ndo maana imetrend.
Yeah.
No, imetrend kupitia post yangu mimi. Mimi nilivyopost.
Yes.
Umeshanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo ishakuwa sasa kipimo ndo huyu mshikaji. Umeona? Kwa sababu aliwataja watu wengine, hajanitaja hata mimi. Alivyoulizwa ndo akasema huyu sijawahi kumuona. Mwindi mwindi yule.
Yeah.
Wanapenda kuweka hiyo kauli ya mwindi mwindi kama kunidogosha.
Wanakupigia huko.
Lakini sasa mimi ndo kanji mwenyewe.
By the way Max,
Na hii sorry, na hii verse ya Lunya ya kwa na mambo ya Kanji, watu wana relate kwamba inakuhusu, hujahisi hivyo?
Kupuna tu hivyo hivyo. Kuna namna mchambuzi wangu wa mistari.
Mi si mchambuzi wake. Kwa sababu nikisema ni mchambuzi wake, isije nikaonekana kama napendelea.
Mchambuzi wa mistari.
Yeah.
Nitakuja nao, uchambuzi utakuja.
Yeah.
Mimi sijui.
Labda mi swali langu niliweke hivi Max kwenye issue ya Lunya alichokifanya. Umeionaje ile freestyle ambayo ameweka pale?
Mi naona kama kapanic hivi. Kama kaona sasa upepo upo kwenye hip hop.
Ndio kusema
Acha sasa na mimi nije nayo na mimi. Kwa sababu alikuwa amekaa kimya tangia.
Kwamba Max sasa hivi unamleta tena
Subiri, post yake iliyopita kabla ile ilipostiwa lini?
sijui mwezi Februari, sijui huko
muda mrefu sana. Muda mrefu.
Hata Februari sidhani kama ilifika. Ilikuwa January somewhere.
mwaka jana itakuwa au January.
Mwaka huu lakini January. Sasa umeona upepo uko kwenye hip hop, nachana, naingia nachana. Na mimi nionekane nimechana. Alafu sasa kinachochekesha zaidi kwenye comment section ni Bongo Flava nzima ndo wako pale.
Yeah. Yeah.
Kwamba safi. Safi, maliza mjadala mchongo wetu sisi uendelee.
Kwa maana Bongo Flava sisi hatujui au?
Umeshanielewa? Yaani upepo sasa hivi uko kwenye hip hop.
Yeah.
Sasa watu wanataka ile, wewe si ndo king bwana, njoo umalize mjadala bwana, wengine tuendelee na mambo yetu.
Na wewe kuifanya ni kama vile ulikuwa umemjibu kwa sababu ulitumia biti sawa ile ile ambayo yamechania.
Hapana, mimi ndo nimeanza kufanya ile.
Huyu ndo alianza.
Ulianza wewe afu yes,
Really?
Huyu ndo alianza.
afu akafanya
Nimefanya yani ile beat inaanza kutrend Jamaica, mimi ndo nimeichukua nikaandika na nikaanza.
So kwa ile ilikuwa tayari ipo.
Yeah. Yeah.
Ipo, angalia post yangu imetoka lini na kwake imetoka lini.
Yeah.
Zipo kwenye Instagram.
Ipogo. Yeah.
Basi
Tumalizie.
Umeona sasa utafsiri zinavyokuwa?
Yes.
Usingejua ungeendelea na hiyo hiyo kauli kwamba Max ndo alimjibu.
basi hiyo umeweka vizuri. Kwa hiyo maana Lunya sasa ndo alijibu kwa maana hiyo.
Sijui kama alijibu.
Biti kila mtu nani wengi wameitumia.
No, lakini hiyo watu wengi wamefanyia pia.
Wamefanyia wengi.
Yaani ile challenge,
Wamefanya.
Nimemwona Black Queen kaitumia pia, ni challenge.
ile ilikuwa ni challenge. Ile yule DJ Mark na mwenzake, ile nyimbo ni ya Skippy, ya msanii anaitwa Skippy.
Yeah. Yes. Yeah.
Ile beat ilitrend kiasi kwamba kila msanii akapewa ile beat na yule DJ afanye. Vybz Kartel nayo, Shenseea nayo, watu wote wa Jamaica wameifanyia.
Yes. Yeah. Yeah.
Na hiyo kwenye kuchangamsha game nimeona bwana mkubwa Simba naye yuko kwenye rehearsal. Alikuwa anafanya freestyle, sijui kama umekutana nayo.
Simba na Diamond? Sikuona.
Kwa watu wakawa wanaweka pale chini bwana.
Mm.
Sasa hivi chuma imechangamka, kwa hiyo kwenye kuchangamka huku huku naonaga rap nyingi zikienda hivi alafu baadaye zinashuka.
Sasa si hatutaki ishuke kwa sababu kuna tuzo inakuja November.
For sure.
Big shout out kwa Azma by the way.
Yes, big shout out kwa sababu tuzo is coming on November na upepo utabaki hivi hivi. Yes, kazi nyingi zitatoka na talk of the town
Hakuna noma.
Kanji sikaongea sasa
itabaki kwa hip hop.
Kanji kasema nani abishi.
hapo.
Bwana Mula, tumalize na hii mwanangu, tumalizane kabisa mzee wangu. Bana Mula bana, uli Roma alikuwa na statement yake.
Jamaa mnaniseti.
Roma tena.
Roma alianza na statement yake nzuri kabisa kuhusiana na marapa, mistari mepesi na vitu kama hivyo. Ukaja pale juu ukareply, ukaandika, ukamention mistari yake, ukaandika brother, kweli ndo hivi tunaoviongelea mzee.
Yeah.
Yeah, seems like unaona pia naye mistari yake ya kawaida hivi mzee. Tafsiri yake ilikuwa nini ile?
Ah, bwana mimi hivyo vitu nimeviacha Twitter. Huko X, mambo ya X yabaki tu X huko huko.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu ukienda tu X kwenye hiyo post na maelezo yangu mengi niliyaweka, bro naye kuna vya kwake aliviweka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilikuwa tu ni meza huru.
Sasa hii unaenda kama mchambuzi mzee. Kuna rappers kweli wana mistari mepesi hadi kuna muda inaboa kusikiliza.
Wapo. Hiyo siko wazi. Napata shida wakati mwingine kuchambua kwa sababu unakuta naogopa sana kuwa mtu aone labda kila muda nikichambua mistari ya Max ni kama na, lakini sasa unakuta Max kuna vitu anaweka nasikia raha hata
Unaona? Yeah. Yeah.
Na ndo hiyo mimi pia sisi pia natukumba hiyo.
unajua. Unajua umeona
Ah, yeah.
Mawe mengi sana.
sasa unakuta kina na mwanangu ngoma yangu imetoka ipitie, unaipitia unasema da, sasa huyu unamsaidia vipi? Unajua kwa sababu ukiangalia unaona sioni kitu.
Yeah.
Uliweka ile pia comment yako kwa wimbo wa Mbosso ukasema darasa la saba ni zaidi ya mziki.
Yeah. Ni zaidi ya muziki.
Real quick, kwa nini kwa Mbosso pia?
Ni kwa sababu nilivyotulia tu kutengeneza ile content, like kulikuwa kuna vitu vingi vya kuelezea.
Yeah.
Ningeweza hata kuandika kitabu kupitia ule wimbo mmoja.
Yeah.
Na ndio maana nilikuja na perspective ya takwimu za darasa la saba, shule ya msingi na kitu kama hicho. So mimi namwitaga Mbosso ni msanii wa hip hop kwa sababu vitu vyake waga anatumia akili nyingi sana.
Yeah. Oh, uandishi ni wa hip hop. Yeah.
Yeah.
Kabisa. Bana Fredrick Mulla alikuwa hapa, mkali Mex Cortez alikuwa hapa, lakini wana mradi wao mpya na ni mkali kinoma noma, King Kong wazee kwa dakika chache.
King Kong huyo bana, yenyewe chuma kablesi eh.
Yeah. Mimi kwanza ona wamepoa mule ndani haja. Ah.
Noma sana ile video Muhindi kala zake pileti fulani hivi
Kama sio sisi.
Wewe
Kama sio mimi.
ambazo hapa hayuko nazo.
Sio kitu changu ile.
Utazani akili mnemba. Bana tuzungumzie.
Mzee yai ama ni vipi?
Yeah.
King Kong, by the way, King Kong ni jina ambalo Chidi pia alikuwa akilitumia sana.
Definitely, yeah.
Yeah.
King Kong umepata bless zake, waambie watu pia.
Ni kama tribute kwake.
Oh yeah, yeah.
Nyimbo ni ya Colossal Music, ipo Kenya.
Yeah.
Alright.
Ni label iko Australia,
Yeah, iko Australia.
Oh.
yes.
Australia.
So wao ndo wametushirikisha Fredrick Mulla na Mex Cortez. Nyimbo inaitwa King Kong, video ishatoka, audio itatoka this Friday.
Rasmi this Friday.
This Friday audio itakuwa digital platforms nyingi kwa sababu wengi wanalalamika kwa nini audio maka tuioni na
Zote.
Yeah, for sure.
wapi. Kwa this Friday itadondoka platform zote, lakini video ipo YouTube. Kwa hiyo kwa sasa enjoyini kwenye video kwa sababu hiyo ndo video bora ya hip hop kwa sasa hivi hapa.
Yeah.
Hiyo.
Nikimbishi namuitaga msanii wa hip hop mwenye tuzo.
Hey, hapa nafanya hivi mwenye tuzo.
Ibede kwa heshima sana kwa mara ya kwanza kabisa kupitia spika zako, na hii hapa ni Bongo FM 90.0 kipande cha Dar es Salaam. Mkwaju unaitwa King Kong, Mex Cortez ndani ya mbanyu, lakini pia humu ndani pia utamsikia mkali Fredrick Mulla. Siku hizi anaenda kama mchambuzi hivi wa hip hop, lakini pia ni mnoma sana. Afu
Anatuingilia hadi kwetu huku kuna muda.
kama alianza muda hivi unajua.
Sasa watu wa Bongo Flava naonaga wanazingua kwa watu wengine sasa ngoja niwafuate.
Hilo noma.
Bana Basata wako hapa, tukirudi moja kwa mbili tuko na Basata na mastori kibao yatafuata hapa. Mzee wangu tuko vizuri, good to go, twende kazi.
DJ la hip hop hilo by the way.
DJ la hip hop, hip hop.
Mwenenu.
Yeah,